Hujambo mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu. Hivi leo tunaangalia Chozi la Heri. Tunachambua Chozi la Heri. Katika kipindi kilichopita tulichambua Chozi la Heri sura ya kwanza. Hivi leo tunaangazia sura ya pili. Tunajiuliza ni maswala yepi muhimu katika sura ya pili, ni wahusika wepi ambao mwandishi amewatanguliza kwetu sisi wasomaji, na ni maswala yepi ambayo tutapata katika sura ya pili. Basi kama wewe ni mpya hapa, tunakuuliza kwamba bonyeza kidude kimeandikwa hapo chini subscribe. Ni bure tu, hutolipishwa kitu chochote, ili uweze kutizama video kama hizi. Basi kwa ujumla sura ya pili inaangazia maisha kambini, vile ambavyo maisha yalikuwa kambini. Pia inaangazia wahusika wapya ambao mwandishi anawatanguliza kwetu wasomaji. Pia anatueleza kiini cha ghasia ambazo ziliwafika wale wakimbizi. Basi katika mwanzo wa sura hii ya pili tunapata Kaisari. Kaisari yuko katika kambi, kwa kambini, na alikuwa na familia yake pale. Familia yake ilikuwa mkewe Subira. Namuona pale mkewe Subira, alikuwa anaitwa Subira. Pia alikuwa na wanawe wawili. Mwanawe wa kwanza alikuwa anaitwa Lime na mwingine alikuwa anaitwa Mwanaheri. Lakini kumbuka mtazamaji kwamba Subira alikuwa dadake Ridhaa. Alikuwa dadake Ridhaa. Katika kuangazia maisha kambini, mwandishi anatuonyesha kwamba wakimbizi walikuwa wanaishi maisha magumu. Palikuwa na ukosefu wa chakula, palikuwa na ukosefu wa mavazi. Pia walikuwa wananyeshewa pale msituni, msitu wa mamba. Pia walikuwa wanahisi baridi kali, na pia tunampata kwamba Kaisari alimuona Ridhaa akila mizizi ya mwituni kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo utapata pale palikuwa na hali ngumu sana. Hali ilikuwa ngumu sana, kama vile ukienda tu msituni ama mwituni utapata kwamba hali ni ngumu pale. Pia mwandishi anajaribu kutueleza kwa nini ghasia zilishuhudiwa. Anatuambia kwamba Mwekevu ambaye ni mwanamke alichaguliwa akamshinda mpinzani wake mwanaume alikuwa anaitwa Mwanzi. Basi wale wananchi ambao hawakutaka kuongozwa na mwanamke wakaanza vurugu, wakaanza fujo, hivyo wakawaua watu wengi, alafu wakasababisha wengine kuhamia katika msitu wa mamba. Ile ilikuwa kambi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani, wakakimbilia pale. Kumbuka baadhi ya wale ambao walikuwa ni wale ambao waliathirika, tulimuona Ridhaa pale, nyumba yake imechomwa. Mambo mengi yaliharibiwa, familia zikaharibiwa. Basi tunaambiwa Kaisari na familia yake walifurushwa kwao kwa sababu walimpigia kura Mwekevu.
Salume naye alikuwa jirani yake Kaisari, alimuunga mkono mwekevu. Ndivyo tunaambiwa katika kitabu. Pia tunaambiwa Tulia jirani ya Kaisari pia alifurushwa kwa kuwa hakuwa wa kabila hilo. Vita vilisababisha yeye akatolewa huko kwa sababu hakuwa wa ile kabila. Ndio maana tunasema vita vya uchaguzi huwa vinaathiri mambo mengi katika nchi. Hata hivyo, licha ya mateso hayo yote, tunapata kwamba wale wakimbizi wa ndani kwa ndani, kina Ridhaa na Kaisari na familia zao walikuwa wanapata nafuu. Mashirika ya kidini yalikuwa yanafika pale kuwaletea vyakula, kuwaletea mavazi na kuanza kuwahubiria. Walikuwa wanafika pale kuwaletea mahubiri. Walikuwa wanafika pale kuwapelekea mahubiri. Kwa hivyo kwa ufupi tunasema kwamba sura hii inaangazia maisha kambini, jinsi ambavyo maisha yalikuwa pale kambini, ukosefu wa vitu muhimu maishani. Pia sura hii inaangazia wahusika wapya, wale ambao mwandishi amewatanguliza kwetu sisi wasomaji. Kwa mara ya kwanza tumekutana nao kama Kaisari, Salume na familia yake, Tulia. Hao ni baadhi ya wale ambao amewaleta kwetu sisi watazamaji ama wasomaji. Kitu cha tatu ambacho tunapata katika sura ya pili ni kiini cha ghasia ama sababu ambayo ilisababisha vita katika ile nchi. Tunakushukuru sana kwa sababu ya kutazama hiki kipindi chetu, na tunaamini kwamba utaweza kuangalia sura ya kwanza katika channel hii. Tumeiweka pale ile video ili uweze kupata ama kuelewa hiki kitabu vizuri. Huwezi ukaelewa kutoka sura ya kwanza, anza kwa sura ya kwanza. Huwezi ukaelewa kutokana na sura ya pili, anza sura ya kwanza, ndivyo tunasema, alafu utakuwa katika nafasi nzuri ya kupata alama nzuri. Basi kama wewe ni mpya hapa tena, tunakusihi bonyeza kidude kimeandikwa hapo chini subscribe, ili wakati ambapo tunaleta video kama hii utaweza kunufaika. Pia usisahau kutazama video zetu. Hadi wakati mwingine, tunakushukuru sana kwa kutazama. Asante sana.